Ni kwa muda sasa umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata kompyuta bora na vifaa vyake kwa matumizi yako binafsi, ofisini na shuleni. Sasa Believers Computer, wauzaji wa kompyuta bora, wameleta mzigo mpya wa kompyuta bora kabisa zikiwemo desktop, laptop, printer, external hard disks, flash, charger za laptop na vifaa vingine vingi vya kompyuta. Na Believer Computer wanauza vifaa vyote kwa bei nafuu sana. Wahi sasa ili upate kompyuta nzuri za Duo, Core i2, Core i3, Core i5 na Core i7. Huduma za Windows na program zake zinatolewa bure kwa kila kompyuta utakayonunua. Kompyuta hizi zinafaa kwa matumizi ya wanafunzi mashuleni, vyuoni, library na matumizi ya kiofisi. Kupata kompyuta hizi, fika ofisini kwetu Believer Computers Mbeya mjini, eneo la Sokoine mkabara na benki ya NBC, au unaweza kupiga simu namba 0715 55 70 85 au 0756 35 55 40 au 0715 55 70 85. Pia waweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook @Believers Computer Mbeya. Changamkia fursa hii na nyote mnakaribishwa.
Kuona unavyoishi kuliko kusikia unavyosema. Kwa hiyo Mungu akujalie neema ukawe mchungaji ili ufanye kazi ya kichungaji. Tunatumwa kuwakusanya na kuwarejesha na kuganga majeraha ya watu, sio kutawanya. Na hili niseme kwa wachungaji wote, tunaitwa kuwarejesha watu, kuwapatanisha, kama neno ambalo tumelisikia kwa habari ya upendo, kuwarejesha. Lakini pia wapo ambao wana majeraha. Tumepita wakati mgumu wa milima na mabonde. Tupo hapa usharika wa Iwambi, ambao mmoja ya washarika ambao wameugua sana hapa. Tunahitaji kuwa na neno la kurejesha na kuganga mioyo na majeraha ya watu. Hatuitwi kwenda kuongezea majeraha. Mungu akujalie neema hiyo. Nimesema sisemi nawe, lakini pia na sisi sote wachungaji ni wajibu wetu. Sifa kubwa ya mchungaji ni mwakilishi huyu, ni balozi huyu, kuyapokea yaliyo ya Mungu kuleta kwa hawa na kuyachukua ya hawa kupeleka kwa Mungu. Tunakuombea. Lakini pia niseme kwa wachungaji tulioko hapa na watumishi wengine wote, tubadilike kwenda sawasawa na majira na nyakati. Tusiende kwa mazoea na vile ambavyo tulienda hata kwa kukosea. Tuwe tayari kubadilika. Wengine wametumia msamiati mwingine anasema katika msimu huu mpya, tuenende sawasawa na haja za watu, jinsi ambavyo wana mahitaji yao. Wanahitaji kusikia, wanahitaji kuponywa, wanahitaji kutiwa moyo. Na ndio maana mahangaiko ni mengi, wengine wanakwenda hata kutafuta faraja mahali pengine, wengine wanakwenda kwenye huduma mbalimbali. Kwa nini waende? Kwa sababu ikiwa wachungaji wako hapa na wainjilisti, sasa wajibu yuko kwako hiyo. Lakini pia niliona mahali pengine pia wachungaji, naomba mnisikie pia, sisemi kwa ajili ya Rusagara, sisi sote tunapokuwa tunahama kwenda kituo kingine, tusihame miili hapo akili na mioyo iko pale pale. Wengine hawahami,